Asalamu alaykum. Hali gani? Salama. Haya, karibuni. Tunakushukuruni sana kwa kuona umuhimu wa kuja kukutana na sisi na kutupa pongezi katika utendaji wa serikali yetu. Tunafarijika pale ambapo ukifanya jambo na wenzako wakakwambia umefanya vizuri. Kwa hivyo haya mlioyasema kuhusu kutupongeza kwa utendaji, na sisi tunapata faraja kubwa. Lakini kubwa katika nchi yetu kama ulivyosema Shekhe, ni hii hali ya amani tuliyokuwa nayo. Mengine yote yasingefanyika kama tusingewaunganisha watu. Kubwa ambalo mimi binafsi naliona kama ni moja katika mafanikio yetu ni kupata hii amani na kuwaunganisha watu. Hili ndio la msingi. Maendeleo hayaji kwenye vita, maendeleo hayaji kwenye vurugu. Maendeleo yanakuja watu wakiwa salama, watu wakiwa wamoja, hakuna mivutano mikubwa. Binadamu hawakosi mivutano hapa na pale, lakini kama hali ni ya utulivu, basi maendeleo yanakuwa ndo rahisi kuyafikia. Kwa hivyo sisi tunamshukuru Mungu kwa hili na tunashukuru kwa dua zenu. Nchi hii inaombewa sana na hilo ni la muhimu sana. Tuendelee kuiombea nchi yetu ili tuendelee kudumu katika hali tuliyokuwa nayo.
Hongera kwa kazi nzuri kwa kweli ya kufurahisha ambayo mnaifanya, ambayo haijifichi kwa mtu yoyote. Mheshimiwa Rais, leo Zanzibari ni moja. Zanzibari leo ina amani, Zanzibari ina utulivu. Hili naamini ni kubwa kuliko yoyote ambayo yamefanyika. Lakini haya maendeleo mazito ambayo anayaona mtu yoyote, hata yule ambaye si mwanasiasa, lakini pia akiangalia Zanzibar inavyoendelea siku hadi siku, kwa kweli ni jambo la kufurahisha. Lakini katika hongera Mheshimiwa Rais, siku zote jambo huwa linapimwa kwa watu wa kawaida. Kwa kweli watu wameona kazi inayofanyika na wanakuzungumza vizuri kwa kweli Mheshimiwa Rais.
Mimi nasema wewe ni rais jemedari, maana una harakati ya kila namna. Wazanzibari hatukuiona flyover, maskini ya Mungu, lakini leo tutakuja kuiona. Lakini haya yote yametokana na nani? Na Rais Mwinyi.
وعلى جميع الآل والأصحاب ما.